No, sorry, nini? CEO mpya akaja Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye, za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kenda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu. Hawa wengine siwataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana ile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best best best. Tumemaliza sasa. Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia ustadi sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili, baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya, akanambia, Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila siku Senzo analalamikia complain yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata hapo simu zake hapokei. Sasa wakawa wanamtengenezea michongo, lazima tumuondoe Senzo kwa sababu hatekelezi. Walijua wamemleta ili atekeleze matakwa ya wakubwa. Senzo aligoma, alisema mimi ni professional, nitatekeleza taratibu za kazi, sio matakwa yenu binafsi. Aligoma na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu, mtoe huyu, Senzo anakataa, fukuza huyu, achia huyu, Senzo anakataa huyu. Na Senzo alipoingia sasa, safari zile zikaanza toka ameanzia Magori, lakini Senzo sasa ikawa permanent, Haji lazima awepo safarini na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu, Haji lazima. Na kwa mara nyingi tunasafiri mimi na Senzo, na kwenda timu natangulia, tunafika na kwenda kukutana na wachezaji nini. Kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya Senzo kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu, akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakuisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji. Si mnakumbuka kwamba kuna wakati ilishatangazwa kuna mtu anakuja kwa msemaji Simba? Nakumbuka nilikuwa niko Egypt kwenye AFCON. Huku wakafanyisha watu interview. Mimi sipo. Wakanivizia nimeenda kwenye AFCON wakafanya interview. Tayari washatangaza tangaza. Sasa siku Mohamed akanipigia simu. Hebu Haji njoo bwana ofisini, nimsharudi kwenye AFCON. Akaambia Haji, hii taarifa zimetoka wapi? Nikamwambia mimi sijui. Tena bora ulivyoniita nikushukuru bwana, mimi naacha kazi. Kwa nini? Ngoja nimuite CEO wakati wote. Sio CEO. Ngoja nimuite Barbara, akaitwa hapa. Imekuwaje issue yaje? Haji tunamuondoa, atabaki kuwa influencer wa mitandao. Tunamleta mtu mwingine. Mohamed akaambia what? Akaambia nini na akili, alifoka sana. Yaani unamuondoa kwa kigezo gani? Sitaki kusikia jambo hilo. Sitaki kusikia. Ni vipi nyinyi? Mohamed mwanzo mwanzo alikuwa hakubali fitna. Hakubali, alikuwa kila akiambiwa hivi, hakubali kabisa. Sisi lazima useme ukweli. Ili kwa ile fitna haijakolea.
Unajua kila kitu lazima kikolezwe. Kila wakimwambia ili aje hivi, alafu kuna wakati juzi aliniambia bana, unajua mimi watu wengi wa bodi waambia nikutoe, mimi nakataa. Nikamwambia sio watu wa bodi bwana, sema ananiambia mimi Barbara na wao wawili. Ukisema watu wa bodi, wajumbe wa bodi wangapi? Mbele yake nilimwambia usio wajumbe wa bodi, hawa watu watatu hawa. Usiwasingizie bodi bwana. Bodi nimewakosea nini? Sijawahi kuonywa kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next me. Na ni kweli.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.